Welcome back to my channel. Hapa tunaamini katika ukuaji wa mtu binafsi kabla hajaenda kuwa na mtu mwingine, kabla hajaingia ofisini, kabla tunaamini kwanza kwa mtu mwenyewe kukua. Na leo nataka kushare na wewe kuhusu self care, ikiwa ni mtu ambaye tunahitaji kukua, na hii wanafanya watu ambao wanahitaji kukua. Okay, kitu cha kwanza, self care ambayo tunahitaji kuifanya kusudi tupige hatua moja kwenda nyingine, nafikiri ni kutafuta maarifa, ni kujifundisha, ni kujifunza. Haijalishi unajifunza kwenye njia gani. Unaweza ukaamua ni vitabu, unaweza ukaamua unasikiliza YouTube, inawezekana una group chat, inawezekana unajifunza kutoka kwa mama yako, kwa baba yako, lakini tunatakiwa kuongeza maarifa kwenye kitu ambacho haukijui. Tuongeze maarifa kwenye soft skills. Tuna communicate vipi? Namna gani unaweza ukahandle conflict? Namna gani ambavyo unaweza ukacope ukiwa unafanya kazi under pressure? Hivyo ni vitu ambavyo at 20s tulikuwa tunaviignore kwamba havikuwa vitu ambavyo tumevipa kipaumbele, lakini as we age, as tunapopanda ngazi ya mafanikio, tunapoanzisha business, ni skills ambazo tunazozihitaji. So to every step ambayo unaipanda ni lazima kuwe kuna kitu kipya cha kujifunza. So we should be open kujifunza. Tunapanda sehemu moja kwenda nyingine, inabidi tujifunze. Kujifunza maarifa ya sehemu ambapo ulipo. Either umeingia kwenye ndoa, either umekuwa mzazi kwa mara ya kwanza, either ni kazi. Ni lazima tujitahidi kujifunza. Yaani kujifunza, kujifunza, kujifunza. Maarifa, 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 maarifa. Hiyo ni self care ambayo kila mmoja anahitaji kuifanya. Lakini ya pili ni kwamba we should learn pia, au tunatakiwa kujipenda kwa kupenda fedha zetu. Pesa, pesa, pesa. Oh my God. Nadhani ni topic ambayo kila mmoja anaiongelea. Kila mmoja ana mentors wake ambao wanafanya. Tuna page ambazo tunazifuata, sijui kununua bonds, tuna page ambazo tunajifunza kuhusu uwekezaji, akiba, UTT, hizo zote wanatufundisha namna ya kujipenda kwenye fedha zetu. Tunazidharau pesa na kufikiri kwamba hizo zinapatikana. Yes, zinapatikana. Lakini ni lazima tujipende namna yetu kwa kuzipenda pesa. Na mimi pesa mara nyingi napenda kuita risk. Ile ni risk ni kitu ambacho spiritual, ni kitu ambacho Mungu anakupa, na kuna riski zako za watu wengine ambazo zinapita mikononi mwako. Familia yako kesho yake maybe imejengwa na hizo riski ambazo unazozipata. So tunatakiwa kujipenda kwa kupenda kile ambacho tunachokipata. Lakini pia tunatakiwa kujipenda kwa kusema kile ambacho tunachokihitaji kutoka kwa mtu. Either unamfanyia mtu kazi, either wewe ni freelancer, either we should learn to love ourselves by loving our money. Tuwekeze kwenye maarifa ya kupata pesa, tuwekeze kwenye maarifa ya namna ya kuzihifadhi, tuwekeze kwenye namna ambavyo tunaweza tukazi multiply hizo, lakini pia tuombe kwamba Mungu atupe uwezo wa kubadilika na kuweza kuzitafuta. Pointi yangu ya tatu ni kwamba tujipende peke yetu kwa kuachilia vitu na kusamehe. Ukibeba vitu au usipokuwa unaongea na mtu, huyo mtu ambaye umemnunia hawezi kuumia. Usipomsamehe mtu, huyo mtu ambaye hujamsamehe hawezi kuumia. Hiyo inakuwa inarudi kwetu. So, kama una apply scrub, kama una apply toner, alafu hapa ndani hapa kwenye nafsi bado pana ukoroto, then you are doing nothing, nothing. Ni muhimu kujua kwamba unatakiwa kusafisha roho yako kila wakati. Safisha moyo wako kila wakati. Wachana na kubeba vitu ambavyo havina maana. Wachana na kubeba na watu ambao hawana maana. Wachana na kuweweseka kwamba kesho na kesho kutwa itakuwaje. Itakuwa namna itakavyokuwa. Muamini Mungu wako aliyekuumba. So, tujifunze kusamehe na kuachilia. Hiyo ni namna nzuri ambayo inaweza kusaidia ukapiga hatua kwenye maisha. Cha nne ni kwamba tujipende kwa kufanya kazi kwa bidii. Kwa mimi at this age sasa hivi pia ninatafsiri working hard ni sehemu ya kujipenda. Unajua kwa sababu gani? Ukifanya kazi kwa moyo, kazi ni ibada. Iwe umeamua kujiajiri peke yako, umeamua kuajiriwa, lakini kazi ni ibada. Ukiifanya kwa uaminifu, ukiifanya kwa moyo wote, ukiifanya kwa kupenda, ile ibada inarudi. Inaweza ikawa milango isifunguke kwako, isifunguke kwa mtu mwingine, lakini inarudi.
Mwaka mmoja, miaka miwili inarudi. So we should love ourselves by working hard. Lakini pia ukiwa unafanya kazi kwa bidii, kuna vitu ambavyo vitakupita. Kuna vitu ambavyo havitakudhuru. Kuna vitu ambavyo havitakuwa sehemu ya maisha yako. Kwa sababu if you're working hard, kuna mtu ambaye atakayepata muda wa kuja kusema kwamba njoo nikwambie umbea fulani. No, you are very busy person. Hauwezi ukawa unajikuta unashiriki vitu vya ajabu. Lakini pia inakuondolea baadhi ya magonjwa, wasiwasi. Kwa sababu kukaa hivyo hivi unaanza kuwaza, jamani, mbona wenzangu wamepiga hatua mimi sijapiga? Then unaanza kuwa na ugonjwa wa nafsi, wasiwasi, hofu. Lakini ukiwa unafanya kazi, vitu vingine vinaenda. Lakini pia ukiwa unafanya kazi kwa bidii, inakusababisha unakutana na watu wengine ambao watakulevel kwenye hiyo career yako. So we should love ourselves by working hard kwenye engo yoyote ambayo wewe unayofanyia kazi. Cha tano nafikiri ni kupumzika na kurecharge. Yes. Chagua muda wa kupumzika, chagua muda wa kurecharge. Ikiwa umeamka asubuhi, you have been working hard, unasikia hiyo siku kwamba nafsi, miguu, kichwa, kila kitu hakitembei. Just call that calling sick. Hello boss, hello. Leo naomba ruhusa ya kupumzika, au singizie hicho unachotaka kusingizia. Lakini kufanya kazi sana sana bila kupumzika nako kutakufanya upige hatua 100 nyuma. Ukifanya kazi kwa bidii bila kupumzika, nao unakuwa unajiumiza. Find muda wa kupumzika, find muda wa kuangalia ile movie yako ambayo unaipenda, find muda ya kufanya kile kitu ambacho unachokipenda. Kama ni kutembea kwenye mvua, tembea. Kama ni kuangalia TikTok lisali moja, masaa mawili, just do it. Maisha ndio haya, tufanyaje? Just do it. Sehemu nyingine ambayo mimi naitafsiri kama kujipenda ni pamoja na kukubali kukua na kubadilika. Yes. Kubali kubadilika, kubali kuambiwa, kubali matatizo ya kubadilishe, kubali muda ukubadilishe, kubali vitu ambavyo hauwezi kuvifanya vikubadilishe. Unajua kwa sababu gani? Kuna sehemu ya mafanikio ambayo kama hujabadilika hauwezi ukafika. Kuna vitu ambavyo unataka kwenye maisha, either ni ndoa, familia, watoto, vinakuja endapo utabadilika. Kubali vitu vikubadilishe, kubali kubadilika, kubali kukua. Kwa sababu watu wengine sisi we are working hard, tunafanya kila kitu sawa, lakini kitu kimoja tunakosa, kubadilika na kukua. Kuna vitu ambavyo vinahitaji ukue na ubadilike ndio uvipate. Hatua ambazo zinastahili kutoka nje, kukutana na watu wanaostahili, kufungua macho na kukubali kujifunza, nao tunaweza kupiga hatua nyingine katika maisha. Asante kwa kuangalia video hii, asante kwa kuwa subscriber wangu, asante kwa kutoa maoni kuhusu namna hii channel inavyoenda, lakini pia nakuomba usisahau kushare video hii na watu wengine tuweze kujifunza, lakini usisahau pia kushare kusudi familia yetu iweze kuwa kubwa. Asante.